Kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia.
Kajala na vipi kuhusu kupiga?
Subiri basi, basi malize.
Nini?
Kumpiga.
Ah, jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho. Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni moja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza yeye kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake. Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Okay. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilipoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambapo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Hamo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yaani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilipoona ile video mwenyewe I was like, yaani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unapoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
Asante.
I don't know.
Asante.
Hili la mwisho la baba
Tumemaliza. Tumemaliza.
Swali
Sawa.
kuwa baba yake alimsaidia.
langu la baba jamani, swali langu la baba.
Swali la baba Kajala tu la mwisho tu tujibie hilo la baba ambayo ameniuliza.
Maana akasema leo majibu yote.
Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course.
Okay.
Aliwahi.
Okay, asante.
Tumalize hapo Sheila.